Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Wapenzi watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukiendelea na kikao chetu, kikao kuhusu fikra na kanuni za kufikiria, tukiwa katika kikao cha 16, tuna kanuni ya 15 ambayo ndio tunataka kuielezea. Hii kanuni inasema ya kwamba mtu asitosheke na nini? Na fikra yake tu. Unapoingia kwenye fikra, ingia na angalia pembe zote za fikra ile. Huenda ikawa katika pembe zote za fikra ukawa umeingia tu kwenye sehemu moja, kiungo kimoja cha ile fikra, kwa kutumia fikra yako. Ikiwa utaweza tumia pia fikra za wengine au rai za wengine, ndio uweze kufikia kwenye kuifahamu ile fikra vizuri na kuichambua vizuri. Kwa hivyo usitosheke tu na fikra moja, fikra zinginezo zichanganye, zikusanye, zitasaidia. Na hii ndio tunaambiwa na Imam Ali alayhi salam, anasema idhribu ba'd ar-ra'yi bi ba'dhin yatawalladu minhu sawab, yani kwamba zigonganishe rai na rai nyinginezo, changanya, fikiria, yani chukua rai yako ya mwingine ya mwingine, alafu mwishowe yatawalladu minhu sawab, itakuelekeza kwenye fikra iliyo sahihi, iliyo ya kweli, iliyo ya hakika. Kwa hivyo ukikaa na upande mmoja, mtizamo wako ni mmoja, lakini unapokuwa na watu wengi basi au fikra nyingi, utakuta ya kwamba kuna mahala ambapo wewe ulikuwa hujafikiria, mwingine amefikiria. Kwa hivyo hii itakusaidia kuweza kufungua jambo lile. Imam pia vile anasema kwamba vile vile anasema imkhadhu ra'ya makhdha siqa yuntiju sadida al-ara, yani kwamba changanya rai, mfano wa kuchanganya maji, yani chenye chombo cha kuchota kinapoenda kuchota kwenye kisima kwa mfano, kinachanganya maji yale, unachukua pamoja. Huwezi kusema ya kwamba nitachukua maji ya upande ule, no. Unachukua yote kwa pamoja. Hii mwishowe inasema yuntiju sadida al-ara, kuchanganya fikra na rai tofauti tofauti itakuletea rai ambayo iko sawa. Na ndio sababu mnapokaa kuzungumza, usibaki ya kwamba unalazimisha fikra moja. Wacha kila mtu atoe fikra yake, na hizi rai tofauti zinakufikisha kwenye natija ambayo ni nzuri. Pia vile vile anasema ya kwamba man istaqbala wujuha al-ara arifa mawaqi al-khata. Pia vile vile anatuambia Imamu, anasema ya kwamba mwenye kuzipokea na kuzikubali rai tofauti tofauti, arifa, atajua mawaqi al-khata, atajua sehemu za kasoro, makosa yako wapi. Lakini anapobaki na fikra moja hawezi kujua kasoro yake iko wapi ya hii fikra. Lakini anaposikia rai tofauti tofauti, fikra tofauti tofauti, atajulia kasoro ziko wapi na ataweza kunini. Pia vile vile, kwa hivyo kwa upande huu, hii pia ni kanuni nyingine ambayo tunaiweka, ambayo pia inakutana na kanuni hiyo, inakuwa ni ya kanuni ya 10 na ngapi? Ka 16, ambayo inasema ya kwamba ufikirie, usiwe na haraka katika kuchukua uamuzi, katika kutoa rai au katika fikra. Usiharakishe kufikia natija ya kwamba nataka nifikie natija haraka. La, fikiria taratibu. Kwani Imam Ali anasema pia vile vile, anasema arrayu ma'al anat wa bi'sa adh-dhahir arrayu al-fatir. Anasema ya kwamba arrayu ma'al anat, yani rai au fikra nzuri ni kwa kunini? Kwa kutulia, bila kuharakisha, taratibu, bila kukimbilia. Wa bi'sa adh-dhahir, na Nini ar-ra'yi al-fatir, na kibaya katika fikra ambayo yenye kukufaa, isiyokufaa, isiyokusaidia ni rai al-fatir, yani ni rai ambayo imefanyiwa haraka haraka kabla hujaifahamu. Al-fatir ni rai au jambo ambalo lolote linafanywa mbio mbio kabla mtu hajadiriki na kulifahamu vizuri. Sasa mtu rai na fikra ambayo inapikwa haraka haraka na kutolewa, hiyo ndio mbovu kabisa. Lakini rai na fikra iliyo nzuri ni fikra ambayo mtu anasubiri bila kuharakisha. Sio lazima sasa hivi nitoe mara moja jawabu, subiri na utafikia. Na pia vile vile hii fikra ambayo inatakikana iwe mbali na matamanio ya nafsi na isitawaliwe na nini, na shahawa. Mtu anapokuwa ametawaliwa na hizo, basi fikra yake itakuwa ni mbaya. Imam Ali anasema pia khairil ara abaduha min alhawa wa aqrabuha min as-sadad almashwara bighairi, yani kwamba rai ambayo au fikra ambayo iko mbali kabisa na yenye kupoteza kabisa ni ile ambayo ni nzuri, samahani, ni ile ambaye ni nzuri kabisa ni ile ambaye iko mbali kabisa na mambo ya hawa, matamanio ya nafsi, isitawalio na hawa. Yani kwa vile mimi natamani kitu fulani, nataka kitu fulani, na ulazimisha ile fikra ikubaliane na hiyo matamanio yangu. Wa aqrabuha min as-sadad, na ile ambayo iliyonyooka zaidi ni almashwara bighairi, ni kwa kuomba ushauriano na mwingine na wengineo. Kufanya ushauri ni jambo zuri kabisa katika uamuzi, katika fikra. Na mwisho ya Ali, Imam Ali alayhi salam pia anasema ya kwamba afdhalu nasi ra'yan man la yastakni an ra'yi mushirin, yani mtu ambaye ndio amefanikiwa, ambaye ametosheka, ametoshelezeka na aliye bora zaidi katika rai ni yule ambaye hata nini, hatosheki na rai yake, bali anafaidika na rai na wenye kumwashiria, yani washauri. Kabla ya kufanya kitu, kushauriana na wenzako ni kitu kizuri. Hii kwa njia hii ni kwa kusikia fikra za mwenzako na kuchanganya na fikra zako. Hii inasaidia kuwa na natija nzuri katika katika fikra zile utakazokuwa nazo. Tumefikia mwisho wa vikao vyetu na tumefikia kanuni ya 16 katika kikao cha 16, na insha Allah bado kuna mengine mengi ambayo yako katika kanuni za kufikiria, lakini wakati hauturuhusu. Tunafikia hapo. Tuonane katika siku nyinginezo, Mwenyezi Mungu akitupatia taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.